Na huku visa vya dhuluma dhidi ya wanawake vikiendelea kuongezeka nchini na vingine vikizidi kuwa mauaji ya wanawake, chifu mkuu huko Ruiru anashutumiwa kwa kumpiga hadharani na vibaya zaidi mwalimu.
Na bila shaka mtazamaji, tuipate taarifa hiyo.
Jumatano asubuhi wiki iliyopita, Faith, siyo jina lake halisi ili kuficha utambulisho wake, alimtuma binti ya kuchukua pesa za kununua maziwa kutoka kwa mpenzi wake Joseph Ntwiga, chifu mwandamizi katika eneo la Gatongora katika kaunti ndogo ya Ruiru. Badala yake, chifu alimwagiza binti huyo arejee kwa mamake na kumwambia akague pesa chumbani kwao.
Akakuja akamwambia, mwambie angalia hapo kwa trouser. Sasa by this time alikuwa kwa shamba akilima. Kuna kashamba kako hapo nje. Sasa mtoto akaenda akamwambia ukuje enda mwambie angalie trouser ya jana. Nikakuja nikaangalia trouser ya jana, sikupata pesa. Nikajipeleka mimi mwenyewe baada ya kushinda nikituma mtoto.
Waliposhindwa kupata pesa hizo, Faith alimuuliza kwa mara ya pili, ndipo chifu huyo alidaiwa kumvamia. Hili lilisababisha ugomvi kati ya wawili hao, ambapo aliripotiwa kumnyonga na baadaye kumng'ata kidole. Faith anakiri kwamba wamekuwa na matatizo katika uhusiano wao.
Kabla sasa tujituulizane pesa ya maziwa iko wapi, akanirukia. Akanichapa na pipe, akanigongesha waya ya stima, akanielectrocute, akanipiga mangumi na akaninyonga na nguo huku nyuma, akaninyonga. Alafu sasa akanipiga mbele ya mtoto nikiwa uchi kabisa na house help. Sasa watu ndio walikuja, ma neighbors wakaingilia, wakanisaidia.
Nĩageretie kũhũrĩra thimũ no nĩ mburokete thimũ ciake.
Wapenzi hao ambao wamekuwa wakiishi pamoja tangu Februari mwaka huu, huku wakipanga kuimarisha uhusiano wao na ndoa, sasa hawaelewani. Msaidizi wake wa nyumbani na bintiye mwenye umri wa miaka 10 ambaye walishuhudia tukio hilo, sasa wanahofia usalama wao.
So ndo nilipata amelazwa chini, amenyongwa na nguo, na anajaribu kumwambia amwachilie, anamuuliza unanitoa nguo mbele ya mtoto wangu, anamwambia leo nataka uaibike na leo utanijua mimi naitwa Ndoiga. Ningeuliza serikali waingilie kati, watusaidie juu maisha yetu tuko na uoga juu alituthreaten.
Naomba haki itendeke juu hata nasikia yeye si mara ya kwanza kupigana, ako na cases zingine na wanawake wengine, akuwachapa tu, yeye kazi yake ni kuchapa wanawake, na kesi zikifika polisi zinakunywa tu maji, hazijui zinaendaje.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Ruiru, Alex Shikondi, amethibitisha kwamba chifu huyo na mpenzi wake wameripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Gatongora, huku fomu za P3 zilizowasilishwa zikionyesha madai ya kushambuliana.
Both victims have recorded statements. All of them have produced their P3 forms completed by the doctor. The matter is currently under investigations, and after investigations, any person that will be found capable of having committed an offense will be charged accordingly.
Alipotafutwa ili kutoa maoni yake, Chifu Joseph Ntwiga alikana madai hayo. Margaret Kimathi, NTV.